Ili kuwa wa kwanza katika habari na matukio kila siku, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Maks Media for better.
Franci. Mama, shikamoo.
Marahaba mama.
Ah, salama. Habari ya wewe?
Safi za kwako?
Ah, sisi tupo salama. Habari ya kazi?
Ah, tunamshukuru Mungu.
Pole na majukumu,
Nishapona.
pole na visanga vinavyokukumba.
Kawaida hiyo.
E bana, mtazamaji, huyu ni mama ambaye kama mnakumbuka juzi kati kapiga bonge ya tukio mtaani, kila mtu alibaki anashangaa kwa lile tukio alilofanya. Bado tupo naye na tunaendelea kufuatilia tujue nini kinachoendelea na mustakabali wa hili tukio. Mama, vipi hali ya mwanamke, naweza nikasema mke mwenza, maana tayari aishatembea na mume wako, anaendeleaje?
Bado yupo kwenye harakati zake.
Umejuaje kuwa yupo kwenye harakati zake?
Mimi najua tu.
Eh, mnawasiliana naye?
Mm. Ah, mimi siwezi kuwasiliana naye lakini habari zake mimi zote ninazo. Mm.
Ah, tungeomba kujua hizo habari sasa.
Sikuhusu wagonjwa wake.
Eh, anaendeleaje?
Mm.
Amefikia wapi? Anafanya nini? Make mara mwisho ulitia ngumu ngumu, vipi bado
Eh, mimi mkazo ule ule.
ule ule?
Mm.
Ah, sasa mama yule ni mke mwenzio lakini
Ah, angekuwa mke mwenzangu basi angekuwa na heshima zake.
eh, eh,
Lakini sio mke mwenzangu.
sio mke mwenzio, basi ni mwanamke kama wewe.
Mm. Eh, na kama najijua kama mwanamke kama mimi, basi kipindi namuomba sana kwamba achane na mume wangu, basi angeweza kusema kwamba basi nimekuelewa, lakini yeye imefikia hatua kakaza.
Mm.
Kwa hiyo na mimi nakaza.
Unaona mama kukaza.
Eh,
Ah, lakini za ndani kabisa, maana sisi kabla ya kupita kwako tumepita kwa mama ambaye alitutambulisha kwako wewe, Mama Salama. Alitueleza kuwa yule mama saizi wanahangaika sana kwenye maombi, ila za ndani kabisa kwamba mama yake mzazi amekuja kwako wewe. Ni kweli hii taarifa unayo?
eh, amekuja na sio mama yake tu, hata na majirani, baadhi ya ndugu wanakuja pia.
Wanakuja, lengo ni nini?
Mm. Wanakuja niweze, wanaomba msamaha kwamba binti yao arudi kwenye ile hali ya kawaida. Kwa hiyo mimi siwezi kiukweli.
Ulisema unataka upige hesabu kwa gharama ulizotumia wakulipe. Umewambia kuwa wakulipe hizi gharama zao?
Wala sijaambia, kwanza nachemsha kidogo ili waendelee kupata maumivu kama nilivyokuwa nayapata mimi.
Sasa yako yale ni maumivu ambayo yanavumilika, yake yeye ni maumivu yenye mateso. Haujahisi hicho kitu?
Mimi mwenyewe maumivu ya mateso vile vile.
Mateso gani?
Kulala na njaa nao mateso.
Ah, ni kuamua tu.
Mm. Ah, sio kuamua kulala na njaa na kutesa watoto ambao hawana hata hatia pia ni mateso vile vile.
Una mikono miwili na miguu miwili, utakubalije kulala njaa?
Eh, ndo hivyo. Mume wangu tushazoea. Kama nilikuwa sifanyi biashara kwamba mume wangu ananiletea. Eh, ina maana ni mateso. Kafanya watoto zangu washinde njaa, tuishi maisha ya shida. Eh,
Sasa tunahitaji kujua nini kilitokea baada ya mama mzazi wa yule mama uliyemfanyia tukio na ndugu baadhi na jamaa na marafiki waliofika pale. Nini kilitokea na kipi kiliendelea?
hakuna kilichotokea na msimamo wangu ule ule. Na wakizidi kunisumbua nadondosha lingine tena.
Eh, pigo tena bigi.
Eh, yaani hilo takatifu.
Eh, ulikubali kuwakaribisha nyumbani?
Mm. Niwakaribishe ili iweje? Wala
Kwa walifikia wapi?
nje.
Walifikia nje.
Mm.
Kwa kuangalia walikuwa ni watu wa aina gani?
Ah, wao walivyokuja wamekuja tu kiutaratibu, wameongea na mimi kiutaratibu, lakini na mimi roho yangu bado haijalizika. Acha kwanza kidogo iwaumeume.
Lakini nasikia na mtumishi wa baba alikuwepo pale, mtumishi wa Mungu kabisa.
Eh, alikuja na mtumishi wa Mungu pia. Lakini acha, yani kiukweli inaniuma bado kabisa moyo wangu haujalizika.
Kwa ukaamua kuwafukuza wote.
Mm.
Hauoni kama unakuwa unakosea kwa kweli?
Siku zote anayeanza ajulikana, ila anayemaliza atajulikana na nitaongelewa vibaya sana kutokana na mateso niliokuwa napitia, mwingine hawezi kuyaona.
Najulikana.
Lakini mimi kwa kuwa nimerudisha, lazima watu watanijaji vibaya. Mm.
Inasemekana kuwa wachungaji wapo wengi sana mpaka saa hizi, na baadhi ya wachungaji wameferi na wameamua kukata tamaa, ila baadhi ya wachungaji nasikia wanaendelea.
Hili pigo lilikuwa lina nguvu gani mpaka kufikia hatua hiyo, kuona baadhi ya wachungaji wameferi na kuamua kurudi? Maana mchungaji hajawahi kuferi tunavyofahamu sisi. Ili pigo lilikuwa na nguvu kiasi gani? Labda maana wewe ndio mtaalamu unaweza kutuelezea.
Ndo kashafeli mpaka hapo. Na pigo hili siwezi kulidadavua sana kutokana na muhusika aliotengeneza hii ngoma, anajua mwenyewe kwamba kaiseti vipi.
Si alikuelekeza
Hawezi kunielekeza. Mtu anafanya kazi hapo utajua kaeka nini na nini.
masharti ya kukupatia?
Mashariti yule kitaka kupona mpaka nimchukue aende kule kule. Alomtega ndo ategue. Na nimewasiliana naye kwamba huku familia yake inanisumbua, wazazi wake wanakuja kuomba, akwambia bado. Na kama atakusumbua sana tutie mzigo mwingine.
Kwa hiyo unathibitisha kuwa hata waje wachungaji 100 hamna kitu.
Hamna. Yaani huyo akubali tu maumivu.
Lakini nguvu za kishirikina na nguvu ya Mungu, mwisho wa siku nguvu ya Mungu inashinda. Wewe hii kwako imekaa vipi?
Na ndio maana wachungaji wanakesha kwake usiku na mchana, lakini bado tatizo lipo pale pale. Kutokana hata mimi Mungu amenisikiliza kilio changu na mpaka likafanyika hilo jambo. Sawa, mimi sijamuonea, bali yeye ndo alinionea, na ndio maana imetiki fast yani.
Mama, nikuulize swali la kizushi tu. Wewe ni mtu wa imani?
Imani nayo.
Wewe ni dhehebu gani?
Zebu langu sasa waandishi.
Basi wewe ni dini gani?
Mimi Mkristo.
Kristo ambaye hutaki kutuambia dhehebu lako.
Zebu langu chini ya kapeti.
Unasali siku gani mama yangu?
Mie siku zote nasali. Na sasa Jumapili.
Basi siku zote unaswali, ila siku yako ya kuswali ni Jumapili. Kwa hiyo wewe ni muumini wa dini za Jumapili ambao tunaweza tukakadiria sisi wenyewe tukajua ni dini gani, si ndio hivyo?
Ndio.
Lakini mama, kama unasali, ni kweli maandiko yanasema umfanyie binadamu mwenzio unyama kama huo?
Sasa baba, tukirudi kwenye masuala ya maandiko hayo inakuwa mengine. Mimi nimefanya vile nilivyojisikia kufanya kutokana na jinsi na maumivu. Maana nimelia sana. Kwa hiyo ndo nilichoamua nifanye ili na mimi nipate amani ya moyo.
Kama we ni mtu unayesali, nafikia hatua maandiko yanasema msilipize visasi, kisasi mwacheni nani?
Hiyo sasa mimi imenishinda kwa kweli.
Umesoma maandiko vizuri?
Nimesoma vizuri, ila kwa mimi sasa imenishinda. Nimetoka nje ya imani yangu kidogo.
Mama, sisi wenyewe tunasikitishwa sana na hili jambo, na ndio maana unaona kila siku tunakuja kwako kugonga mlango na kuuliza nini kinachoendelea. Sio kama tunapenda, lakini vipi kuhusu muhusika mwenyewe sasa? Utayari wake upo mpaka saa hizi unaambiwa muhusika yupo tayari kuja kwako. Je, wewe mwenyewe upo tayari kuonana naye?
Nitafikiria hilo.
Utafikiria. Lakini sisi ndo anahitaji tujibiwe ili tuweze kufikisha habari, maana mpaka wazazi inasemekana kuwa hukuhitaji kuongea nao.
Akija nitafikiria kama kumsamehe au vipi.
Utafikiria anahitaji sisi ndo tumpelekee majibu kwamba mama, amka, nenda kamuombe msamaha upate kupona.
Na atamkaje kuja mpaka kwangu? Hawezi jeuri ya kutoka kwake mpaka kwangu. Hawezi jeuri.
Tutambeba tu.
Mwache kidogo ateseke teseke bwana. Kama nilivyoteseka.
Mama, sisi tupo tayari kumsaidia.
Kwa kweli ngumu.
Ni ngumu,
Ngumu sana.
kwa hiyo haiwezekani.
Yaani haiwezekani.
Bana, hii ngoma imegonga bado mwamba. Lakini mama yangu, kuhusu hawa watumishi waliokuja kumsaidia, unawapa neno gani hawa watumishi? Maana watumishi inasemekana kuwa wametoka mbali sana. Unawaambia nini ambao wanaendelea bado kumsaidia yule mama Latifa?
Yaani mimi ninachoomba warudi tu waendelee na majukumu yao huko kanisani. Maana hilo zoezi kwao litakuwa gumu tu. Mpaka mimi nilofanya nikiamua ndo atapona.
Ile nayo ni sehemu ya majukumu yao.
Ndo hivyo atakesha, maana hakuna kinachoendelea. Mimi nilofanya ndo nitatue lile tatizo, atapona, sio watumishi.
Watumishi hawawezi.
Hawawezi kwa kweli.
Bana mtazamaji, unaambiwa watumishi wakaendelee tu na shughuli zingine za kitumishi, kwa hilo wamwachie yeye mwenyewe. Sasa sisi tunasema na sisi tunakuachia wewe mwenyewe. Je, upo tayari?
Nitafikiria, nimekwambia.
Hatunataka tumpelekee ujumbe tu Mama Latifa kwa Mama Latifa, yule mwenzio yupo tayari, sasa tukubebe tukupeleke. Hawa watumishi hawawezi, imesemekana kuwa hawawezi.
Hilo siwezi kujibu kwa leo.
Hawezi kujibu. Bana mtazamaji, sisi tumegonga mwamba, Lakini tutaendelea kukujuza nini kinachoendelea juu ya hili sakata.